أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye siku ya 8 katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na siku 18 hasa kwenye kumi la pili katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, kwa kutuwezesha leo sisi Waislamu kuweko kwenye siku ya 18, lakini tukiwa na uhakika wa safi siku 17 kuwa tumezifunga katika mwaka huu. Sasa leo ili tukamilishe 18, tutaihisabu 18 tukijaliwa kutoa na jua. Bila hivyo takuwa 18 hatukuipata, imetupita, lakini 17 alhamdulillah safi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lililobaki ni taufiki, na taufiki shindikizo lake ni dua, ili Mungu atuwafikie katika saumu. Ramadhani tulionayo mimi naita kafara ya Ramadhani iliyopita, ambao kwa hadithi zilizosihi Ramadhani mpaka Ramadhani kafara kwa madhambi ya miezi ambao nkati baina Ramadhani na Ramadhani. Lakini nikisema hii ni kafara, ni kwa mengi yaliyotupita kwenye Ramadhani iliyopita. Tulikuwa na ufinyo kidogo juu ya utekelezaji wa ibada, lakini ibada za kutekeleza majumbani haziwi sawa na ibada za kutekelezwa ndani ya misikiti. Sha Allah, Mungu alitaka hivyo na tukalikubali hivyo. Mwenyezi Mungu hivyo hivyo ametulipa kwa hii Ramadhani kuweza kurudi katika majumba ya ibada. Kwa hivyo si mwezi wa mtu kuupuza wala kupoteza nyakati, kwa sababu hatuna dhamana ya kuweza kuumaliza, na tayari tulipitwa na Ramadhani, mambo pia yakawa punguani punguani. Waislamu watukufu, uhai wa mwanadamu uko kwenye siku tatu tu. Hii ni khutba ya nusu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa unwan, huu ndio mwisho wa Ramadhani. Ramadhani mwisho wake upi vipi? Uhai wa mwanadamu siku zote uko kwenye siku tatu. Sikiliza vizuri sana, siku tatu peke yake ni jana na leo na kesho. Ni amsi alladhi madha bima madha walan yauda, ni jana ilopita na mambo ambayo yamepita nayo kwa kheri na shari, na jana hairudi. Hiyo ndio siku ya kwanza katika maisha yetu, jana. Kisha kuna alyawmu alladhi nahnu fihi, hii siku ambayo tunayo, walan yaduma, na haidumu. Kwa hivyo jana imepita, hairudi. Tuna leo tulionayo na haidumu, kwa sababu likitwa jua leo itakuwa si leo tena, ni usiku wa kesho. Kisha kuna na ghada alladhi, kesho ambako la nadri madha yakunu, hatujui kutakuwa vipi. Sasa jana imepita, leo tulionayo na kesho tusiyoijua, kwa sababu kesho hatuijui. Ima utawekwa kwenye mgongo wa ardhi ama utawekwa kwenye tumbo la ardhi. Kwa hivyo kesho usiipange, tungapanga mengi ya kesho. Jana tusiidhukuru kwa sababu ishapitana yake, na ikipita imepita, huwezi kuirudisha tena. Tulionao ni leo kumenyana nayo, na leo haidumu, likitwa jua maasalam. Fa'tabiru ya ulil absar. Ittaqullaha sirran wa jahra, mcheni Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Na ni mwezi wa ucha Mungu kwa kiwango cha hali ya juu kuliko miezi mingine kwenye yote. Waj'alu taqwa uddatan lakum wa dhakhra, ifanyeni taqwa ndiyo maandalizi yenu, ndiyo silaha yenu na ndiyo akiba yenu. Kwani lengo la saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ili upatikane ucha Mungu. Ukisoma aya mwisho inakufungia la'allakum tattaqun, lakini inavyotuonyesha ni kwa kuwa Ramadhani hapa ilipofika inatupa picha ya kuwa laisa ba'da al-kamali illa an-nuqsan, hakuna baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Ukamilifu ukianza au ukikoma, upungufu unaanza. Na Ramadhani tulivyoianza leo twahesabu 18, na kila siku ikipita ni sehemu ya umri wako umepungua. Hisabu zetu zisiende kwenye kupungua kwa Ramadhani na Ramadhani kwenda kwa kasi. Hisabu ziingie ndiyo umri wetu jinsi unavyopungua. Billahi alaikum, mimi nyote munaonisikiza hapa, umri umekatika kweli kweli, na siku ambazo sisi tumeishi katika mgongo wa ardhi hii ni nyingi sana kuliko siku tulizozibakisha. Billahi alaikum, siku za makaburini hivi sasa zimesonga kweli kweli, na kila kukipambazuka na kila tukitwewa, siku ikipita ni sehemu. Lakini mwanadamu kwa kughafilika, yeye huona haraka za mbio siku kuisha, haangalii wepesi na kasi wa umri wake kupungua. Falaisa ba'da alkamali illa an-nuqsan. Sasa ikiwa tutachukua hakuna baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu, ya ayyuhalladhina amanu, nidau rahmani li ahli liman, muito wa Rahmani kwa wenye imani. Na muito wa Rahmani si mmoja katika Qur'ani, tuko kuna nidaatu rahman li ahli liman, na ni kila aya iliyoanza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Na Mwenyezi Mungu alladhi ya ayyuhalladhina amanu, pana mema ayatakayo ama amri aitakayo itakayokunufaisha wewe katika safari ya maisha yako. Ikiwa hakuna baada ukamilifu isipokuwa upungufu, basi nidau rahmani li ahli limani inasema hivi: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mulioamini mcheni Mungu. Mbona enyi mulioamini mcheni Mungu? Kwenye hata amri ya kufaradhishwa nyinyi saumu ni ili mupate mche Mungu, na kwa kuwa umri unakatika kwa masiku kupita, walitandhur nafsum ma qaddamat lighadin, nafsi itazame ambayo imetanguliza kwa kesho. Wattaqullah, ikarudia tena, na mumche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari kwa munaoyatenda. Amri ya taqwa imekuja mara mbili katika hii aya. Subhanallah. Ya saimun, enyi muliofunga. Laqad madha min ramadhana shatruhu, Ramadhani imepita nusu yake. Naam, Ramadhani nusu yake ishapita kwa sababu tuko nusu ya mwisho. Waktamala badruhu, na mwezi wake ushakamilika. Ukiutazama mwezi sasa doria kamili. Walaisa ba'da alkamali illa nuqsan, weshika hapa, hakuna baada ukamilifu isipokuwa upungufu. Mwezi ukikamilika upungufu unaanza. Aya katika suratu Yasin mwisho inasema huu mwezi namna unavyogeuka usiku na mtana, baada dhalika hurudi mwezi kalurjuni alqadim, kalurjuni alqadim. Na mbona utoka mwandamo mwembamba, kisha ukaja nusu, kisha ukakamilika, ukarudi nusu, ukarudi hali iliyokuwa kwenye asili. Hii inatupa sisi picha ya upungufu wetu sisi wanadamu, ya kwamba twapungua hivi kama jinsi mwezi ulivyoanza, ulivyokuwa nusu kukamilika, ukarudi tena ukaisha. Ndiyo mimi, ndiyo wewe. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, mshairi asema hivi, kila kitu kikitimia upungufu unaanza. Fala yaghurrannaka bitibi alaishi insanun, yasikughuri wewe, yasikughuri wewe maisha mazuri mwanadamu kabisa. Hiya al-umuru kama shahadatha duwalun, hayo ni mambo tu, ni kama alivyoshuhudiwa na nchi nyingi. Man sarrahu zamanun saathu azmanun, mwenye kufurahishwa na kipindi tu kimoja atakuja kuudhika kwa vipindi vingi sana. Lakini pahala ambapo tunataka kutoka ushuhuda kwenye upungufu ni hapa aliposema wa hadhihi daru la tubqi ala ahadin, na nyumba hii akikusudia dunia haimbakishi yoyote. Wala yadumu ala halin laha shanu, wala mtu hadumu kwenye hali moja. Itazameni hali, hata hali ya vifo vilivyo. Tazama vile jinsi tunavyozika wenzetu na sisi hatujijui tuko nyuma yao. Kwa nini? Kwa sababu ukuruba wetu wa kwenda kwenye paasili makaburi ni karibu sana kuliko ule umbali ambao tunaohesabu sisi tulivyotoka. Tumeishi sana, sasa palipobaki ni pachache sana. La ilaha illallah. Ramadhani iko nusu. Amefuzu kwenye Ramadhani yule ambaye ameshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenye kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio uokofu wake, ndiko kufaulu kwake, kwa sababu sharia zote zetu ziko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, na yoyote mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu hakika ameongoka kwenye barabara iliyonyoka. Ni kitabu cha uongofu, na mwenye kutaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haongoki. Ni kitabu cha ufanifu, mwenye kutaka mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi. Kwa hivyo amefuzu mwenye kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Ameghanimika kwa Ramadhani, ghanima iliyo nzuri, mwenye kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani ipasavyo. Lakini washaqiya alghafilu alasi, Amekuwa muovu sana, mwenye kughafilika, tena mtu asi. Siku ya Kiyama hakutomfaa yeye kujuta kwake kwa wakati aliyoupoteza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaqulu Rabbu fi lhadithi lqudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika si jambo lingine, hizi ni amali zenu, uhsiha lakum, nimewadhabitia, nimewahifadhia, thumma uwaffikum iyaha, kisha nitawalipa kwa amali mulizozitenda. Faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kulipwa kheri basi amshukuru Mungu. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, mwenye kupata yasiyokuwa ya kheri asilaumu isipokuwa ilaumu nafsi zake, kwa sababu tuko katika nyakati za fadhila, nyakati bora ufanyalo malipo yake ni maradufu kuliko ule hilo unalolifanya kwenye mwezi mwingine. Hivi ndivyo ilivyosemwa katika vitabu vyetu vya Kiislamu, vitabu vyetu vya sheria. Hata swala unaoiswali malipo yake si swala tano unazoziswali katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kila unachokifanya rahma tele, maghfira tele, itqu minan nar tele, wala hatungawii Mungu kungawia rahma nkumi la kwanza, maghfira nkumi la pili, itqu minan nar ni kumi la tatu. Mbona hungawia Mwenyezi Mungu? Mbona wataka kumfinya Mungu? Hu Mungu ufinywa akapewa siku 10, basi gawa rahma tu. Zikimalizika siku 10 basi 10 maghfira tu, ikimalizika maghfira basi 10 itqu minan nar. Hadithun dhaifun la asla lahu, na baadhi ulama sema hadithun munkarun. Na sote tulikuwa tukilizoea sema kumi la kwanza ni kumi la rahma, kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la tatu ni kumi la itqu minan nar. Makumi yote rehma tele, makumi yote maghfira tele, makumi yote itqu minan nar. Bali hadithi zilizosihi kila siku pana nkao wa watu ambao Mungu anawajua huwata huru na moto kwenye siku zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu watukufu, ni nusu ya pili ambayo tunaimaliza, ambao nusu hii ya pili ni Waislamu wakaze kamba kweli kweli, kwa sababu lengo ni mwisho, lengo ni mtu apate mwisho. Siku zote katika kukariri kwetu katika maneno yetu tunayozungumza ni kwamba unavoanza sivyo utakavyomaliza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu bil khawatim, kwa sababu hatima ya mambo ndiyo ukamilifu wa upungufu wa mwanzo wako kwa zile halal na zalla na nafsi. Sisi ni wapungufu, na ikiwa sisi wanadamu ni wapungufu kwenye ibadati zetu zote hazikosi upungufu kwa asili ya umbile letu, kuwa Mwenyezi Mungu ametufanya sisi ni wapungufu, mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala. Sasa waambiwa mwanzo aweza kupatikana vijimambo mambo va kukuwezesha kukuharibia haribia na kukupunguzia punguzia saumu. Mwisho utakamilisha haya ya mwanzo. Lakini nitaka kuwapa tofauti tu kati ya sahabatu Rasulillah na sisi. Si kwamba mwanzo walikuwa hawajitahidi, wakijitahidi sana, lakini mwisho wakijitahidi kabisa kushinda mwanzo, ili wapate hatima ya kuweza kukamilisha upungufu wa mwanzo. Waungwana mwanzo hujazanwa, misikiti hushona, watu huwa na wanyenyekevu, na ni mwezi wa kumfanya mtu mnyenyekevu. Wallahi ni mwezi wenye siri kubwa sana. Muhuni wa kupicha kiasi Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa nyenyekevu wa kupita kiasi, hata kama haingii msikitini, lakini itakwenda hata kuazima kanzu, hata kama haintoshi, apate na tasbihi ndefu kushinda kimo chake, lakini huonyesha tu kwamba kuwa nyenyekevu kwa sababu wa mwezi wenyewe ni mwezi wenye siri kubwa sana. Lakini sisi tusionyeshe shime na nashatat zile, mwanzo wa kuanza, mwisho wa kuanza, mara mara misikiti mikavu. Kwa hivyo itakuwa hukufanya saumu yako kwa lengo la kumchakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye uko mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Waislamu watukufu, umri wetu haukushika pahala. Ni sisi tukiwa katika nyakati njema bora kama hizi, iwe maombi yako kwanza ni maombi ya taufiki kwa ulilolitenda. Hapa shati tuwe makini sana. Kutenda tu hakutoshi, nishatenda basi. Ujue umetenda na una uliomtegemea kukulipa kwa ulilolitenda. Mwenye kukulipa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kulipa mpaka umuombe taufiki yake akuafikie kwa lile ulilolitenda. Ndipo wema mara nyingi walikuwa maombi yakiwa mengi kwenye kuafikiwa kwa ibada na hofu ziko nyingi, pengine huenda wasikubaliwe ile ibada. Lakini sisi hatuna wasiwasi wote. Mtu akishakuswali huona ashaswali, hakuna mtu. Mtu akishafunga hujiona ashafunga basi, hajui kwa kuwa waweza ukafunga na kesho ukaambiwa hukufunga mwaka hata mmoja. Ukaswali umri wako wote ukaambiwa hukuswali. Hebu niambie, utende kisha uambiwe hukutenda. Khasira dunya wal akhirah, maskini. Dhalika huwa alkhusranu almubin. Amun marra min umrina fi ghaflatin, ni mwaka hupita katika umri wetu kwa ghafla. Fatanabbahu falumru dhillu sahabin, zindukeni, umri ni kivuli tu kama cha mawingu. Umri wa mwanadamu si lolote, si chochote, na mabadiliko kwa mwanadamu subhanallah ni chap chap. Hivi nawaeleza kwenye khutba ya pili ya nusu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekaa kwa darasa na mwenyekiti wetu wa msikiti, tukaswali tarawehe pamoja, fajiri iwenuka kuja kutekeleza adhana kwa sababu ni mwadhini. Subhanallah, hukachoni akiinuliwa sipitali, saa 4 taarifa tayari ashakata, saa 10 ashapelekwa kwenye makao ya asili. Kuna kipindi cha mtu kufanya mchezo, kuna kipindi cha mtu kufanya ujeuri, kuna kipindi cha watu kutopatana nkutetwa tu, kuna kipindi cha watu kutosameheana. Na mabadiliko mwanadamu kwa sekonde ni nyingi. Wewe ukishtuka tayari haya, shika moja mbili. Mzee mwingine wetu ameniwekea kiti leo fajri, ameniwekea mic vizuri, nimetoa kalima baada alfajri, tumeondoka twaja zetu. Hivi sasa simu tayari ashapoza tabani, hatujui baada ya hapo itatufuatia simu gani. Jana aniambia Sheikh, hii hali ilivyo, si umeona hapa ndio makao yetu, itakuja wakati uwe hushiria hapa alikuwa akikaa fulani akiitaja yeye, ambapo yeye ndiye alomzika huyo mzee wa kwanza. Sasa leo, jana hunieleza nitakuwa nimekaa hapa, wewe ukisema fulani ukaa hapa, fulani ukaa hapa.
Twatazama zile sehemu ambao watu wa mazoea kwenye msikiti wetu, huyo twangojea taarifa na tumuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu ampe shafaa ajila. Basi hakadha insan, hakadha insan, ndivyo jinsi alivyo mwanadamu. Kwa hivyo ni awe na maandalizi kamili ya uhakika, hususan katika vipindi ambavyo kikitoka kimetoka, Ramadhani itakayokuja ni mbali. Wewe shika kitu kimoja tu, hata Ramadhani itakayokuja hivi sasa, wala qaddara Allahu dhalika, itoke amri tu, haya imefungwa tena misikiti, tayari kwetu ni hasara kubwa sana. Hili kumi tu lililobaki, sema haya misikiti sasa imefungwa tena, na hunukia nukia hivyo. Na Mungu pia asiwasahilishie kufanya hivyo inshallah, mpaka tumalize mwezi mtukufu salama salimin. Pengine ndio mwezi wa mwisho wa mwaka wetu au nyaka zetu, hatupati tena Ramadhani. Kwa hivyo tukifungiwa itakuwa ni hasara. Kwa hivyo kwa namna yoyote itakavyokuwa, mimi wewe, lazima tuwe na maandalizi, na saa zote ndimi zirutubike kwa kumtaka Mungu istighfari na kumwomba Mwenyezi Mungu atufishe kama wale watukufu waliokuwa wakiomba Allahumma amitni. Mmoja sema Allahumma amitni mitatan hasana, ewe Mola nifishe mimi kifo kizuri. Alipoomba dua hii, wenzake wakamwambia wakusudia kifo kizuri gani? Sikiliza wema ndugu zanguni. Akasema nakusudia kifo kizuri nife nikiwa niko katika sijda, natamani nife niko katika sijda. Na imagine amesema Allahumma amitni mitatan hasana. Alipoulizwa kifo gani ukitakacho unachokiomba, akasema anifishe Mwenyezi Mungu nikiwa katika sijda. Hapo alipoomba Mwenyezi Mungu la yukhlifu al-mi'ad, na ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, bora utekeleze tu yale masharti yatakiwao katika wewe kuomba. Billahi alaikum, adhana ya magharibi ikaadhiniwa. Adhana ya magharibi ilipoadhiniwa, akawaambia watoto wake, nibebeni munipeleke msikitini. Watoto wakambeba moja kwa moja wakampeleka msikitini kwenye adhana ya magharibi, akaswali jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutakabalia dua yake akamwacha mpaka kwenye sijda tena rakaa ya mwisho, asaimaliza salatul maghrib. Uko katika subhana rabbiyal a'la, Mwenyezi Mungu akaikabidhi roho yake. Ikitoka salamu watu akingeuza, ameanguka mayitan hani'an lahu, hongera kwake kwa kuwa kuomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia. Na sisi waja wa Mungu, yule aloomba akapata hayo ni mja wa Mungu, na mimi na wewe ni mja wa Mungu, na tuko katika shahru Ramadhan almubaraka. Omba ya ukuruba na omba ya taufiki, shindikizo ya yote tunayoyatenda ni maombi tu. Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nifishe mimi kifo cha mashahidi na unifishe mimi kwenye mji wa mtume wako. Mwenyezi Mungu akamtakabalia. Umar radhiallahu anhu kifo chake sababu anaongoza swala ya alfajiri kwa kupigwa majambia ya kisawasawa, ikawa sababu ya kifo chake. Vitabu vinatuambia kaomba hilo na Mungu kampa kwa sababu aliomba kwa ikhlas. Hata wewe hata mimi tukiomba kwa ikhlas kwenye siku tukufu kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia. Kimaliza hiki kifungu asema watahayau, jiandaeni, litasaburin wa mashaqqatin, kwa subira na tabu. Kwani kufunga ni raha? Kufunga si raha, kufunga ni tabu, kwa sababu kufunga ni kukata mazoea. Lakini hakikisha kama umefunga Na Mungu akakutia kwenye mtihani wa faragha, ikaja kwako muraqabatullah, ya kwamba hapa nilipo ni faragha, sionekani na yoyote. Alikuwa akisema hivi: ya ayuhannasu, enyi watu, inni lakum nasihun, mimi kwenu ni mwenye kuwapa nasaha. Na ni kweli watu wafaa kupeana nasaha. Inni alaikum shafiqum, mimi kwenu ni mtaratibu. Sallu fi dhalami llaili liwahshati lqubur, swalini kwenye giza la usiku kwa giza la kaburini, kwa sababu ya giza la kaburini lifikirieni. Wasumu fi harri dunia, fungeni kwenye joto hili la dunia. Na ni kweli sha twafunga sio mchezo, jua likitoka huwa limetoka kihakika. Shati mwenye subira kwelikweli sha, bila hivyo utapiga maji. Na subhanallah, nataka uelewe kwenye kijua hiko na watu wamefunga, na kuna na watu wenye magonjwa sampuli sampuli, hao si wa kuramba midomo. Saa zote tukawa kuramba midomo tu, mbwa kupiga maji, lakini mbona hatupigi maji? Muraqabatullah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe hivyo hivyo na udhaifu tulionao na kila alo dhaifu, kwa nguvu za mwezi mtukufu wa Ramadhani awe na nguvu wa kuikamilisha saumu kama hii. Waislamu watukufu, sumu fi harri dunia, fungeni kwenye joto hili la dunia, liharri yaumin nushur, kwa ajili ya joto ya siku ya kufufuliwa. Joto hilo afadhali hili, na pahuko siku zote afadhali huko. Izara ya huku haijambo kuliko izara ya kule, kufilisika huku hakujambo kuliko kufilisika kule, kuadhirika huku hakujambo kuliko kuadhirika kule, kwa sababu ukiadhirika umeadhirika, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewakusanya wa kwanza na wa mwisho majini kwa wanadamu. Utakuwa na uso gani? Watasaddaqu, pia toeni sadaka, makhafata yaumin asirin liadhaimi lumur, kuogopa siku ambayo ni nzito yenye mambo makubwa. Biidhnillahi lkarim. Nafikiri mengi na zaidi tutaeleza kwenye muhadhara baada al-asr, lakini sio kushika kilichopungua katika hii khutba, lakini yako mengi niliyoyaandaa yasiyotosha saa za khutba. Lakini baada al-asr, ikiwa huu ndio mwisho wa Ramadhani, basi tuangalie hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, na hapo inshallah atakuwa masaa ya ruhusa, na akipenda Mwenyezi Mungu muhadhara nitaukomesha pale anapotakiwa, na waombeni tu muhudhurie kwa wingi, kwa sababu yako mambo nifao kuyajua, ufao kuyajua. Na nukta ya mwisho tu katika kufunga muhadhara wa leo, utaona maajabu kwenye hili tunalolisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Funzo lake kwa mtukufu, kumfundisha mtukufu kwenye kunena hivyo, ilikuwa kusudio lake ni nini? Namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atutakabalie saumu zetu, na yote tunayoyafanya ayafanye katika, ayatie katika mizani ya hasanati zetu. Na kubwa ninalomnyenyekea Mwenyezi Mungu, namnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa dhati, atuwafikie kwa tunayoyatenda, kwani bila taufiki itakuwa kazi bure, na taufiki haiji mpaka kwa maombi na kuomba kwa unyenyekevu. Tunaloliomba utujibishe kwa ahdi uliotupa, ud'uni astajib lakum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah.